Kwa jina naitwa Muhammad Suleiman Othman, ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na nimesema ni mwanachama hai kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanachama mpaka sasa hivi ninayeendelea kuilipia kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi. Kuna taarifa mbaya ambazo zikizagaa kupitia social medias na hata kupitia communities yetu, wanazungumza vibaya kuhusiana na chama chetu cha Mapinduzi. Lakini naomba niseme mambo ya msingi yafuatayo. Kwanza, kwa wale ambao wasiofahamu, Chama cha Mapinduzi ni chama chenye misingi ya utamaduni wake na ni chama ambacho chenye misingi ya kidemokrasia, na hata ukizingatia kwa undani, kwa mfano, kila baada ya miaka 5 tunapoingia katika sakata la uchaguzi, tuna vyama vingi Tanzania, lakini chama kinachopewa dhamana ya kuwatumikia wananchi na kuongoza taifa hili ni chama kimoja tu, na si chengine, ni Chama cha Mapinduzi CCM. Na ukifanya uchunguzi wa dhati hasa kwa undani, utagundua kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama namba moja chenye kutoa fursa kwa jamii dhidi ya kutekeleza na kusimamia miradi ya kimaendeleo kwa ujumla wake. Hivi karibuni niliwahi kumsikia Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai akidai ya kwamba Tanzania itaingia katika sehemu ya mnada, akiwa na maana sahihi kwamba Tanzania itafika sehemu hatuwezi kujiendesha wenyewe. Mimi naweza nikasema hizi ni kauli potofu na dhana zisizokuwa na mashiko yoyote. Na sababu ya kusema hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, wakati alipochukua mkopo wa trilioni 1.3 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kimaskini na kuendesha miradi kadhaa wa kadha ya kimaendeleo. Jambo hili lilileta sitofahamu sana, na miongoni mwa watu wengi waliibua hoja tofauti kuhusiana na hili. Lakini sambamba na hili, kwanza tujifunze kuangalia historia ya marais waliotangulia kabla ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka katika kipindi cha serikali ya awamu ya tatu ilikopa dola bilioni 9. Lakini tutafakari kwa kina, pesa hizi zote zilienda wapi? Nadhani tulio wengi tunafahamu kwamba zilitumika katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo na kadhalika. Katika serikali ya awamu ya 4 ilikopa dola bilioni 7. Lakini ukizingatia zaidi tunaona kwamba Tanzania aliyoiacha Mzee Mkapa sio Tanzania aliyoipokea Rais mstaafu Kikwete, na Tanzania aliyoiacha Kikwete na sio Tanzania aliyoipokea Mheshimiwa Magufuli. Hili linajulikana, liko wazi zaidi. Ukizingatia zaidi serikali ya awamu ya 5 ambayo iliyokiongozwa na Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli ilikopa zaidi ya trilioni 56. Lakini tujiulize maswali kwa undani zaidi. Pamoja kama Mheshimiwa Rais alikopa fedha nyingi, Lakini kiuhalisia tulijua kwamba zilitumika vipi katika taifa la Tanzania, kwa sababu ndani ya miaka 5 Magufuli alinunua ndege 13. Ndani ya miaka 5 Magufuli alitengeneza barabara za juu na chini. Ndani ya miaka 5 alijenga bwawa la Nyerere. Ndani ya miaka 5 alitengeneza reli ya kisasa. Haya yote tunaona jinsi gani fedha zilivyotumika kwa vitendo na kwa uaminifu zaidi. Sasa leo hii inashangaza sana Mheshimiwa kama Job Ndugai, Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukaa hadharani na kuweza, naweza nikasema kwamba ni kauli za kumpinga rais kwa kile ambacho yeye mwenyewe anachokifanya. Lakini hapa lazima nizungumze kitu kimoja cha msingi kwamba Rais Samia si kwamba anapenda kuriski maisha yake kusafiri nje ama kwenda katika sehemu nyingine tofauti. Hapana, hili ni kwa sababu anajua wazi kwamba mimi ni kiongozi na ana jukumu kubwa sana mbele ya wananchi leo na kesho kutwa. Kwa hiyo anachokifanya chote ni kwa sababu anaangalia maisha ya baadaye. Vile vile naweza nikasema bahati nzuri, baada ya kuchukua mikopo, Mama Samia Suluhu Hassan alieleza vizuri tu na alifafanua kwa undani jinsi gani mikopo inavyotumika au hizo pesa za mkopo jinsi gani zitakavyoendeleza kuendeleza miradi ya kimaendeleo. Kwa mfano, tungepata elimu bure bila ya mikopo, tungejenga mabarabara bila ya mikopo, tungejenga maflyover bila ya mikopo. Kwa hiyo vitu vingine, unapokuwa kiongozi, kwanza lazima ujitathmini kwamba kiongozi maana yake, unapozungumzia tafsiri ya kiongozi ni kugusa zaidi maisha ya watu, na ndiyo maana mara nyingi sana unapokutia sisi wa Tanzania tumepata uhuru mwaka 1961, na kila rais ambaye anayekaa madarakani huwa anaacha alama yake, na kila mtu ambaye atakayepokea kijiti cha rais ni kwamba kuna baadhi ya vitu, kwa mfano kama miradi ya kimaendeleo, pale atakapokaa rais mwingine ni wajibu wake kuweza kufanya nini? Kuyaendeleza palipobakia. Na huu ndio mtindo mzuri wa Tanzania, kwa sababu sifa ya Chama cha Mapinduzi huwa tunabadilisha viongozi tofauti ukilinganisha na vyama vingine, kwamba lazima kila mtu awe huyo huyo. Hapana, si hivyo. Na hii ni kutokana, tunajaribu kufanya hivi kwa sababu ya kuweza kuleta chachu na mafanikio bora katika taifa letu. Kwa hiyo jambo la msingi la kipekee naweza nikasema kwamba the only thing that we need in our country is to get development and not hypocrisies. Hichi ndio kitu pekee ambacho Watanzania wanakihitaji. La mwisho zaidi, napenda kuongelea ama kusema zaidi, sasa imefika wakati kwamba sisi Watanzania tumuombee dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kuendesha nchi kwa kufuata misingi ya haki na usawa. Lakini tukianza chokochoko za hapa na pale, tumeona mifano ya nchi jirani. Mfano kama Libya ilianza mambo haya haya vinyembejembe hivi mara vile mara vile mpaka watu wakapokea. Angalia sasa kilichotokea katika nchi ya Libya. Hakuna elimu, hakuna afya, hakuna maendeleo yoyote. Kila siku watu wanazama mabaharini kwa kukimbilia nchi za Ulaya. Hakuna mali. Sasa leo hapa tulipofika sisi tunatakiwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuishi wa Tanzania tukiwa na amani. Ni jambo pekee la kushukuru kwa Mungu.
Isiwe sababu sasa ya kutengeneza lugha mbaya mbaya kwa kumkatisha tamaa Mama Samia dhidi ya kile ambacho anachoendeleza kukifanya, na ni kitu ambacho cha msingi sana na ni kitu ambacho kina faida kubwa sana. Kwa mfano tuzungumzie kama alivyoeleza wazi kuhusiana na mkopo aliyochukua na akawaainishia Watanzania kwamba bana, sasa hivi tunachukua mkopo kwa sababu ya malengo haya na haya. Lakini unapozungumza lugha za ukataji wa tamaa, unasababisha vitu ambavyo hata havileti sura yoyote katika jamii. Wito wangu ni kwamba sisi wa Tanzania tumwombee Rais Samia ili aweze kutekeleza na kusimamia miradi.